Wazazi wengi hawana muda wa kukaa na watoto wao kabisa yani. Na hili sio jambo kwamba tulielewi, la, subhanallah, tafiti zimefanyika ndugu zangu, wallahi hatuna muda wa kukaa na watoto wetu, hatuna muda wa kuuliza wamesoma nini shuleni. Kuna kitabu cha darasa la tatu katika shule za English medium cha somo la Kiingereza linazungumzia relatives, mahusiano ya mandugu. Imechorwa picha pale ya mwanamke na mwanamume, sema this is John. John is husband of Fatuma. This is Fatuma. Fatuma is a wife of John. John and Fatuma, husband and wife, and they have children. Sasa inataja majina ya watoto pale. Mtoto darasa la tatu, shule ya English medium. Wewe mwalimu anafundisha pale, unaona hii ni English tu, inaonyesha connection, relative, ndugu, sio na nini. Ile mitaala haikuwekwa kwa bahati mbaya, imewekwa kwa ajili ya kumfahamisha mtoto anayesoma darasa la tatu kwamba John na Fatuma ni mume na mke, hakuna tatizo. Mtoto yeye anapofika umri wa kuja kuolewa, anakuja kukuletea mchumba wake, unaanza kulaani, nasema watoto wa siku hizi laana, laana kubwa. Wakati wewe anasoma darasa la tatu hukuweza hata kumsahihisha wala kumuuliza umesoma nini shuleni. Amepakiwa vitu kutokana na mtaala uliopo na katika shule uliompeleka, halafu nakuja kutaka kumlaani anapotaka kuolewa. Kosa sio la kwake, haya ni matokeo. Lakini tatizo la msingi lipo katika tarbia, katika malezi. Je, tunakaa na watoto wetu? Wengi watoto wetu wanatoka katika hali za aina hiyo. Hakuna mtu anawarithisha watoto wake leo utamaduni akakaa nao akazungumza akaelezea stori za zamani, wachache sana. Watoto leo wanalelewa na televisheni, simu za mkononi na nini, watoto wote wako hivyo, na ndio utamaduni ambao wanatakiwa watoto wetu wakue katika tamaduni kama hizo.